Ahlan wa sahlan marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni Jumapili nyingine tena ambapo siku hii ya leo tunakuletea jukwaa la kampeni.
Na bila shaka ni jukwaa la kampeni kuanzia mida sasa hivi mpaka saa 1 wakati wa taarifa zetu kuu. Na katika jopo la wageni tulionao studioni takuwa naye moja kwa moja kutoka Uasin Gishu Gladys Boss Shollei ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti ya Uasin Gishu. Takuwa na Kabando wa Kabando ambaye anayetafuta tiketi ya useneta kaunti ya Nyeri, Beatrice Elachi ambaye anayetafuta tiketi ya ubunge Dagoretti North, na kuna dada yetu ambaye aliandikisha historia maeneo ya Bobasi licha kwamba kupata tiketi ya UDA lakini alijiandikishia kura 5587 katika mchujo na bado ndoto yake haijakwama. Anaamini ipo siku atahudumia wakazi wa Bobasi kama mbunge.
Na ikiwa ni jukwaa la kampeni leo tunauliza, je, unaona nini kwa Kenya Kwanza ndio maana una support labda Kenya Kwanza, na unaona nini kwa Azimio One Kenya ndio unashabikia Azimio?
Sema kitu, nipe nafasi leo tuweze kuanza mjadala kwa kuzungumza nasi kupitia nambari jumbe fupi ambayo ni 22422, ama tuende moja kwa moja katika hashtag yetu ambayo ni Nipashe Weekendi.
Weekend.
Na labda pengine kwa haraka haraka tu, manake muda wa tutaka tuutumie vizuri kuweza kuwakaribisha tena wageni hapa studioni. Asante sana Gloria Orwoba, nafikiri ulijitahidi, lakini ndio hivyo, wananchi hawajakubali, na imani kwamba ipo siku watakubali, lakini bado upo katika mwamvuli wa Kenya Kwanza. Kabando wa Kabando pia vile vile karibu tena studioni. Beatrice Elachi karibu, na Gladys Boss Shollei karibu. Na nitaanza moja kwa moja kwa Beatrice Elachi. Siku zinapungua kila kukicha, tunasubiri uchaguzi mkuu, mbona Azimio na sio Kenya Kwanza?
Asante sana Rashid. Kwangu mimi, wacha niseme hivi kwanza, nishukuru Wakenya wote Jumapili ya leo, na niseme ya kwamba kwa wale walienda Safari Rally, nafikiri wamejionea na wamefurahi. Nije sasa, kwa nini Azimio? Jambo la kwanza, mimi nimekuwa mtu wa Jubilee tangu mwaka wa 2013. Nimeona serikali hii ikianza. Nimesikiza sera zetu, tumetengeneza sera zetu, Mheshimiwa Rais wakiwa na naibu ya rais, tukatembea hadi mwaka wa 2017. Tukasema yale tulisema tutafanyia Wakenya, mengine hatukufanya. Tukakuja, tumekuja, tumefika wakati huu. Azimio ukiangalia, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Martha Karua, watu wametembea Kenya hii, wamekuwa viongozi, amekuwa prime minister, Martha amekuwa waziri, amepigania kuwa rais, amekuja. Tumeangalia kwa wote wawili, tunajua sera zao, tunajua wakati walikuwa na Kibaki, yale walikuwa wanatuambia walikuwa wanatimiza. Tunajua ya kwamba ukimwangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yale yote yeye utamka kusema nitaifanya, akiwa ndani ya serikali walikuwa wanafanya. Sisi tunafaa kukubali kwamba tumekuwa ndani ya hii serikali, tumekuja sisi wenyewe tukaharibu serikali, tusikimbie kwa makosa yetu. Maana ni heri uambie Wakenya tumekosa, tuombe msamaha, tuende. Hapa sasa naibu wangu wa rais alipoona ala, hapa tumefanya makosa, ni vizuri nijitenge mapema, nianzishe chama changu kingine, nijiingize hapo, nijifiche ndani. Kwa masuala haya tumefanya kiserikali, niwe nasema wakati nilikuwa ndani tumefanya mazuri, lakini hamkufanya yote mazuri. Mengi tulianza kuyaharibu mwaka wa 2016. Tuliharibu kwa kuleta masuala ya ufisadi, tumeharibu kwa kwanza kugawanyisha Wakenya hivi hivi sisi wenyewe tukiwa ndani ya hiyo serikali. Tukaanza kusema yale tulifanya yote, tukahakikisha kwamba yale hatujafanya hatutaki kutamka, hatutaki kubeba ule mzigo. Sasa tumekuja sasa, na ndio maana ninaambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mmetutumikia miaka 10, wakati umefika, nyinyi ondokeni, Wakenya wengine tuwapatie nafasi, tuone sera zao, tuone uongozi wao. Lakini najua dakika ya mwisho, na ndio nikuachie Rashid, watakuja waseme kulikuwa na handshake. Sijui wewe ulipoona handshake ungehama Karen, watumia rasilimali ya serikali, walipo mshahara ule ule wa serikali.
Pengine hizo pesa ungehama Karen, hatungekuwa saizi twakuuliza haya maswali.
Ni swali ambalo nafikiri nitaenda moja kwa moja kwa Gladys Boss Shollei. Umeweza kumsikiza Beatrice Elachi anasema kwa kweli viongozi wawili walikuwa na wakati wao na wakaja wakaharibu kwa njia moja ama nyingine. Wakati umefika wote waondoke wasonge mbele. Na hivi sasa namzungumzia naibu wa rais, ikiwa hakuridhika na masuala yaliyokuwepo, kumaanisha yeye akubaliana na mpango wa Kenya Kwanza, anasema mbona kwanza asiondoke. Nataka uweze kunijibu hilo, alafu baadaye uniambie ni kwa nini unaamini kwamba Kenya Kwanza ndio inaweza kutengeneza serikali bora kushinda Azimio la Umoja wa Kenya.
Asante sana Bwana Rashid, nashukuru kwa kuwa na mimi hapa katika studio kwa kunialika, na nataka kukutumia salamu kutoka nyumbani kwao mabingwa wa riadha hapa Uasin Gishu County.
Salamu tumezipokea.
Asante. Yes, vile nimesikia mwenzangu Beatrice Elachi akisema ana haki hata kidogo kuongea vile anaongea, kwa sababu kumbuka, William Ruto na Uhuru Kenyatta walianzisha serikali 2013 wakaenda mpaka 2017, walianzisha foundation ya kujenga economy yetu vizuri sana. Lakini wakati walianza term ya pili, Uhuru Kenyatta alipigiwa kura mwezi wa 10. Baada ya miezi 5, mwezi wa 3 2018, mwenyewe akafanya handshake na Raila Odinga, akasema Raila Odinga ndiye atamsaidia kwa serikali. Raila Odinga ndiye msaidizi wake, akapatia mamlaka ya William Ruto, akampa yule Fred Matiang'i, minister wa Interior. Kutoka siku hiyo kazi ya Jubilee ilianza kuanguka na kila mtu akajionea. Hivi majuzi Uhuru Kenyatta mwenyewe amejitokeza akasema yeye ndiye chairman ya council ya Azimio. Raila Odinga mwenyewe akasema kwamba atafuata nyayo ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akasema mimi nasaidiwa na Raila Odinga. So zile shida zote tuko nazo hapa katika Kenya, shida zote ni makosa na ni shida zimeletwa na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kama walianguka hii miaka 4 tangu March 2018 wakishikana mkono, kwani wataweza kuendeleza kazi vizuri? Kama bei ya unga imefika shilingi 200 sasa, na bei ya mafuta imepanda kabisa, mafuta ya taa imepanda, wananchi wanashindwa kulisha mafamilia yao. Hiyo iko ni serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, sio serikali ya William Ruto. William Ruto apewe nafasi afanye kazi yake, kwa sababu ni mtu shupavu. Vile alikuwa Ministry of Agriculture, kazi iliendeleza vizuri. Vile alikuwa Ministry of Education, alikuwa best performing minister. Wakati alikuwa na Uhuru Kenyatta 2013 to 2017, kazi ilienda vizuri. Wakati walifanya handshake, badala ya kufanya kazi ya kuendeleza uchumi ya Kenya na kuboresha maisha ya wananchi, wakaanza maneno ya BBI, kubadilisha katiba ndio waweze kujipa wawe wenyewe wapate mamlaka. Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuwa prime minister, alafu Raila Odinga akuwe president, alafu wagawe ile ma deputy prime ministers kwa wengine ndio waweze kuwa na mamlaka hawa wenyewe. Therefore wanajijali hawa wenyewe, hawajali wananchi ya Kenya. So kwa nini tuwapatie nafasi waendeleshe hiyo ukora yao wamekuwa nayo?
Gladys Boss Shollei
Wangekuwa wangeweka bidii kwa kubadilisha uchumi, wangekuwa Kenya haingekuwa kwa shida ile tuko nayo sasa.
Asante sana Gladys Boss Shollei. Kuna swali anaweza kulizungumzia Kabando kwa kabla nimpelekee Beatrice, maana Beatrice hata kulijibu, lakini nitakuja kwako. Anasema kwamba palikuwa na mazuri, lakini baadaye Rais Uhuru Muigai Kenyatta akayaharibu yale mazuri, na baadaye ameweza kumtafuta Raila Amolo Odinga ili aendeleze yale mabaya. Kwa mtazamo wa Gladys Boss Shollei, hataki hilo swala lifanyike, maanake kimtazamo wake ni kwamba Raila Amolo Odinga sio yeye, lakini anasukumwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Asante Rashid kwa mwaliko, tujadiliane na hawa dada zangu majadiliano ya kushirikisha Wakenya kwenye hotuba ya kuleta mawazo ya kuboresha uongozi. Haya ni mashindano ya kidemokrasia. Na asante, tumefika salama Wananyeri, asante. Ningetaka nisimjibu Dada yangu Bosholei, neno kwa neno, sentensi kwa sentensi. Kwa vile tukielekea njia hiyo itakuwa tunagombana kwa unafiki. Mimi nilikuwa bunge la 11 na nilikuwa huko ndani kabisa kwa Jubilee. Nilikuwa mwanachama wa kamati ya Agriculture kule ndani na nilikuwa mwanachama wa kamati zingine, na nakueleza kweli kwamba kuna mambo magumu sana yaliyotendeka bunge lililopita. Ninapomsikia naibu waziri akiongea kama yeye ni malaika kwamba 2013 mpaka 2017 kazi ilifanyika. Je, Wakenya wakumbuka kwamba hazina ya kusaidia vijana na kukuza na kuboresha talanta za vijana NYS iliporwa na watu ambao tunajua. Wengi wao wako wanamzingira makamu wa rais Ruto. Wengine wao ni magavana nchi hii. Walikuwa wanabeba pesa kwa magunia. Wakati sisi tulisimama imara.
Lakini labda anaweza kutetea akasema asasi za kiserikali za huru zilichunguza zikamaliza uchunguzi wake.
Hakuna. Hiyo ni poronjo na ni upuzi mtupu. Nilikuwa katika hiyo bunge na niliongoza harakati ya wabunge kuwakomesha na kuambia wanyamaze, na tukalalamika. Wizi wa NYS haujakamilishwa, kesi bado ziko. Na nakumbuka Ruto akiwa pale Zimmerman akimtukana ama kumjibu Waiguru. Tunajua mambo yote. Nilikuwa huko, tuliona. Nilikuwa bunge kamati ya kilimo na mifugo na ufugaji samaki. Wakati mamilioni ya pesa, mamilioni ya pesa, mamia ya mamilioni ya pesa yaliporwa kule Galana Kulalu, ambako tulikuwa tumelenga kilimo cha ekari 100 Kenya tuwe na basket, kikapu cha chakula. Sasa tunasema unga imepanda bei. Nasikia makamu wa rais akisema kwa naibu waziri akisema kwamba naibu wa rais akisema kwamba bei ya unga imeenda juu. Tunajua watu wengi. Niseme hivi, kwa ule msimamo tuko nao.
Naam. Kamanda wa Kabando, yale makosa unayozungumza kifupi tu, labda pengine kwa mtazamaji anayeangalia, kama pale kuna ufujaji wa pesa katika NYS, kuna ufujaji wa pesa katika Galana Kulalu, lakini haiwezi kuwa lawama linaelekewa mtu mmoja, linaelekewa serikali kwa ujumla.
Yes. Yes. Sisemi mtu moja. Sisemi mtu moja. Ndiposa nasema kama ni serikali, na mwenzangu dada yangu Beatrice Elachi amenena, tunakili kwamba kuna kazi imetendwa na ni nzuri, lakini kuna pia dosari nyingi za kiserikali ambazo zilifanyika, na zilifanyika Ruto akiwa naibu wa rais. Hata sasa hivi anaishi Karen, nyumba ya serikali, na anakula rasilimali ya serikali. Kwa hivyo yeye kujitenga kabisa na kuelekeza vidole kwa Raila Odinga, kwa vile Raila alifanya ushirika na Rais Uhuru 2018 mwezi wa 3, ni kama kutorokea uso wako useme mimi sipo, na wewe tunakuona uso wako na ni sura yako. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kwa nini tunasema Azimio la Umoja? Si kwa sababu tunataka kuendelea na mambo vile yalivyo. Ukisikiza naibu wa rais anasema akienda kwa rali anasema tumejenga, tumejenga, lakini hiyo ulimi unapiduka dakika hiyo ingine anasema tangu mwaka wa 2018 mambo ilibadilika. Huo ni unafiki wa kisiasa, na mimi kama wengi wa Wakenya ambao wanamuunga mkono Raila kwa sasa, tulikuwa tunasita hapo awali kidogo, lakini Raila waliposhikana na Martha Wangari Karua, ikakuwa sasa Martha ambaye ni mwenye ujasiri, mwenye ukakamavu na uzalendo na uadilifu. Na Raila mwenyewe ni mzalendo ambaye hatujamuona kwa koti akistakiwa kwa wizi. Tumeona watu na kitaka tuchapane kwa ukweli na haki, tutasema wengi wao ambao wamesindikizwa mpaka kwa makoti, si wakati huu wakiwa mawaziri ama manaibu waziri, siku zile za kale, hata kabla Uhuru akuwe kiongozi wa nchi. Na kwa hivyo wana Rashid na dada zangu, nataka kusema hivi kwamba adui mkubwa ambaye ameelekeza vijana wa nchi hii wawe na madhara mengi, kutorokea madhara ya maisha, kwa sababu maisha yamekuwa gumu. Ukienda vijijini, ukienda mijini, unakuta vijana wengi wako kwa vinywaji ambavyo havijaangaliwa vizuri, wako katika magonjwa ya kiakili. Ni kwa sababu nchi hii yetu ya Kenya imeporwa na imekuwa na wafisadi. Kama sasa tunatarajia kupindua Kenya na kuboresha uongozi wa Kenya, sharti Tuwe na mapinduzi ya kisera na ya kiserikali, ndiposa wafisadi tuwagonge, tuwashike, wahukumiwe vizuri na wapelekwe jela.
Naam.
Hata kama tunahitaji kuwagonga sana, mali ile ambao wamepora nchi yachukuliwe, yarudishwe, iwe kwa kikapu cha hazina ya kitaifa, iyasaidie wale wanyonge, wale wagonjwa na vijana wetu.
Naam, tuende katika ile, maanake nafikiri ni swala ambalo naweza kuzungumza. Kabando amezungumzia kwamba kwa nini Azimio, akisema upande ule wa pili kuna mengi ambayo sio mazuri, hususan akiwa ameegemea katika hoja ya kimsingi ya kwamba ufisadi, masuala ya ufisadi yamekuwepo kimtazamo wake, maanake alikuwepo bunge, amezungumzia alikuwepo katika kamati tofauti tofauti. Gloria, unaposikia kauli zake Kabando wa Kabando, unakubaliana nazo?
Nashangaa sana kwa sababu anaongea ufisadi tu pande moja. Anaongea ufisadi ambaye anataka kuonyesha kuwa naibu rais alipokuwa pale pia angefanya kitu. Kwanza naibu rais ni msaidizi wa rais. Kwa hivyo kama ile kiti ambaye anakalia pale ni ya usaidizi. Ukiambiwa ufanye hii kazi, kazi yako ni kumsaidia. Akikwambia leo sikupatii kazi, vile ambavyo tumeona miaka 2-3 imepita, na wewe pia unakaa pale kwa sababu wewe ni msaidizi wa rais. Lakini kitu imenishangaza sana ni eti kwa sababu tunaongea uporaji wa mali lakini hatuongei uporaji wa COVID billionaires ambao tulikuwa tumeambiwa ni mandugu na madada ya watu wanajulikana, wengine relatives of very big people in this country. Kwa hivyo kama tunaongea maneno ya uporaji na nani amesimamia, nani ameangalia, huwezi kutuambia hati hakuna scandal ya Raila katika historia. Naweza kataja scandal kama 100 ambaye pia amekuwa akihusiwa kutoka historia. Kwa hivyo hapa tunafaa kama ni kukuuza sera, tujaribu kuuza sera na namna ya ni nini haswa. Nimesikiza wakiongea, nimesikiza wakijaribu kuuza sera za Azimio, lakini sijasikia kitu hata moja ambayo wanasema Azimio itakuja ifanye ABC. Kitu ambayo nimesikia ni oh, naibu rais anakaa Karen na siatoke Karen, oh, naibu rais nini, hawajauza sera yote. Mimi wacha nikwambie kama msichana ambaye ndio nimeingia siasa juzi, na unaona nilikuwa katika party primary za UDA. Na wacha nikuambie pale Kisii County, ile chama ambaye iliweza kusimamisha mama katika historia ya kutafuta kiti cha ujumbe ni UDA. Tulianza na mama moja ambaye alikuwa by election ya Bonchari, anaitwa Mama Teresa. Kwa hivyo chama ambaye imesimamiwa na my party leader William Ruto ndio Kisii County, yeye ndio ambaye alifikiria akasema, hapa Kisii sijui kwa nini amuelewi wamama wanaweza kuwa viongozi, wacha niwasaidie nijaribu kuwasukuma. Kwa hivyo mimi kama msichana ambaye ameingia siasa juzi, ningeweza kusema ile sera naweza kuuza na niseme kwa nini haswa ninafuata maneno ya Kenya Kwanza, nafuata maneno ya Hustler Nation, ni kwa sababu kama mwanasiasa ambaye ameingia mama msichana, Kenya Kwanza ndiyo iko na manifesto ya wamama. By the way, sijasikia kitu ambayo Azimio itafanyia wamama katika hii huku Kenya.
Ukufuatilia manifesto yao
Kitu ambayo nimesikia ni ati kuwa wameweka mama moja pale mbele kutufunga macho, kutuambia kuwa kwa sababu tumewekea mama moja hapo, sasa si mtupatie hizo kura. Sisi tunataka kufuata kiongozi ambaye
Hapo Rashid mimi naingia hapo sasa, naingia Rashid.
sisi tunataka kufuata kiongozi ambaye, tafadhali mimi nipe muda wangu.
Rashid.
Nipe muda wangu. Nimewasikiza wote, tafadhali wacha nimalize kuuza sera zangu.
Sawa, acha amalize.
na
Nipe muda wangu.
Acha amalize, acha.
atakuja kujibu.
Tuliona naibu rais ameweka sahihi pale katika katiba ya wanawake ya the Women's Charter, na akasema si ati nataka tu kuwaweka katika cabinet ati 50% women. Akaongeza sera zingine. Tuko, hebu niambie nani anapatia akiingia pale State House atapatia free sanitary towels to all vulnerable women. Sijasikia kitu, sijasikia sera kama hizo. Kwa hivyo mimi kama msichana ambaye anafuatilia siasa na pia mwanamke ambaye ako kwa hii Kenya, nataka kusikia yule ambaye atabadilisha maisha yangu kama Mkenya mwanamke.
Na kwa sasa hivi kwa kama nimekusoma
Na kwa sasa hivi ni Kenya Kwanza ndio imeweka katiba na wanawake, katiba na wale ambao walikuwa tunaweza sema the education sector, katiba na watu wenye walemavu, lakini sijaona sera zozote hao wakiuza. Wanaongea tu maneno ya oh, tulipigania mambo ya koloni, tulifanya nini, sisi ni wazalendo, lakini tuambie ni nini mtatuuzia.
Beatrice Elachi.
Leo nataka kuambia dadangu, tukija hapa kama kina mama, kama kuna mama anakupatia hata wewe nguvu usimame, Huko unakosema wanaume hawakubali wa mama.
Naam.
Mama Martha Karua, Mama Charity Ngilu, Mama Beth Mugo, kawasome. Wasome ukawaelewe. Wametoa Kenya wapi? Ndio tukafika hapa sisi tuwakaa Rashid. Tuko na bahati, tuko na katiba hii mpya. Hawa mama wamepigania masuala ya kina mama wakiwa watatu kuanzia wakati sijui gani, wanasimama kuwa rais, wanagongwa na hawa wanaume, wanasimama mara mbili, wanaendelea, hawajawahi anguka. Ningemuomba dadangu, unapoendelea kusimamia vijana, simama kama hawa mama.
Na kuna kitu amekizungumza.
Ili amesema hakuna sera yoyote ya wanawake. Sera ya kwanza ni kwamba sisi tumepewa tikiti tusimame, ile kupigana tumepigana 2/3. Angalau Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliangalia wamama akasema katika constituencies napatia wamama wajifikishe kwa debe mpaka hadi wachaguliwe na wananchi waingie bunge. Heri yeye amefanya hivyo. Na sisi ni kina mama, mimi Mishi Mboko na wale wengine wote wanasimama. Tunaomba wananchi, saidieni wamama waingie bunge ili tuanze kuonyesha uongozi wa kina mama, ili tusaidie wale wengine. Mama Sofia Abdi, mama wa kwanza North Eastern, alichaguliwa na nani? Raila Amolo Odinga ndiye alimpatia nafasi akamnominate, ndio sasa akaja akachaguliwa. Wamama wote wale leo hii, Mama Cecily Mbarire alipewa wakati wa NAK, wakati wa Kibaki na Raila, aweze leo hii wasimama kwa gavana. Kwa hivyo sisi twasema hivi, sera zenye ziko, katiba mpya tunayo. Raila Amolo Odinga ndiye ameisukuma mpaka tukaipata. Kwa hivyo katika sera ya Azimio, sera ya kwanza ni akina mama, na watakuwa ndani ya uongozi na hawatakuwa wanasema tafadhali, watakuwa wanakaa kwa meza, kwa maana kuna mama mmoja, mama atakayehakikisha wasichana wale wako shuleni, shule ya bure iko, lazima watakuwa na sanitary pads, biashara ya kina mama.
Naam.
Juzi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikutana na wamama wa Gikomba, akawaambia jambo la kwanza, haelewi ni kwa nini mtu amepewa tenda anakaa kule Japan, yeye kazi yake ati wewe ni kuangalia zile mzigo za second hand za kujaje Kenya.
Kwa kumalizia tu.
Unamfanya mfanyi biashara ule mdogo hapa Kenya ameshindwa kufanya biashara kwa sababu ya masera zingine, na hizo sera ziliwekwa wakati naibu wa rais, wakati Mheshimiwa Uhuru wakiwa katika kiti.
Naam. Twende tukamsikie.
Hapo ndio tumekuja kuharibia biashara ndogo ndogo za wafanyabiashara Gikomba, hapa Kamkunji. Tulikuwa pamoja, hatukukuwa na Raila.
Sema kitu. Gladys Boss Shollei, nafikiri umesikia, amefungua roho yake Beatrice Elachi na pia vile Kabando wa Kabando, mengi ameyazungumza kuhusiana na ambaye anapeperusha bendera ya urais kupitia Kenya Kwanza, naibu wa rais William Samoei Ruto. Na kimaoni yao kwa maelezo ni kwamba hawezi kutengeza serikali bora isipokuwa Raila Amolo Odinga ndiye anaweza kutengeza serikali bora. Unazungumziaje kwa hilo?
Asante sana Rashid. Nataka tufanye hivi, ni mzuri kwamba umetupeleka mbele.
Naam.
Tuseme ni nini candidate yako atafanya, ni nini candidate wangu William Ruto atafanya. Tuangalie vile ameendeleza kazi na ile sera ameuzia Wakenya katika wakati wa kampeni. Tuachane kusema ilikuwa, alifanya, alisema. Ile vitu tunajua kwa sasa, ile sera tumeuziwa na Raila Odinga hivi majuzi akiwa Northeastern, alituambia akiingia serikalini atarudisha BBI. Hiyo BBI alitumia mabilioni na milioni ya pesa ya Wanakenya akitembea kuuliza watu mawaidha wampatie mamlaka. Hakuuliza watu mnataka nini tuwabadilishie. Tukiangalia sera za candidate wetu Dr. William Ruto, amezunguka Kenya mzima zaidi ya mwaka moja akiongea na Wanakenya akiwauliza ni nini tunaweza fanya pamoja tubadilishe maisha zenyu. Amefanya economic forums katika nchi mzima akiongea na mama mboga akimuuliza shida ni nini. Mama mboga akamwambia sisi tunauawa na Shylocks. Shylocks wanatuitisha almost 2000% per year. Mtu akiomba 1,000 Analipa 700,000 mwisho wa wiki. Hiyo ndio shida anasikiza ya wananchi. Amesikia wale watu wanafuga mifugo ya maziwa wamesema tunauza maziwa yetu kwa ile bei iko chini sana, kwa sababu hata tunashindwa kupata faida yoyote. Wale wakulima wa mahindi kama hapa katika Uasin Gishu County wamemlilia rais wetu wa mtarajiwa kwamba kwa sasa bei ya fertilizer imefika 6,000, hatuwezi kupanda mahindi. Ni aje? Ndio maana tunaona hata bei ya mahindi imepanda juu. So candidate wetu amezunguka Kenya mzima akisikiza wananchi ya Kenya na akifanya mpango na kuwaeleza vile watapanga kazi akiingia serikali ndio aweze kuwabadilisha maisha yao.
Naam.
Ukiangalia hao Waazimio, hao wanasema walienda kwa boardroom wakaharakisha kuandika manifesto yao. Manifesto iliandikwa kwa boardroom. Manifesto yetu enye tunangojea wiki zijao tukifanyia launch, mtaona kwamba it is a culmination ya zile economic forums tumefanya nchi mzima.
Naam. Na
So ni kitu wananchi wametuambia. So tuangalie candidate wako ako na mpango gani kwa wananchi, ama anasema tu mimi nitafuata nyayo ya Uhuru Kenyatta.
shukran sana. Asante sana Gladys Boss Shollei, pengine najua kwamba muda nasi pia unatupiga chenga. Na najua pale Beatrice Elachi nataka kuweza kuchangia Gloria, lakini labda pengine nitampa Kabando wa Kabando, alafu tuangalie kama tutapata muda tutasonga, kama tutapata muda itabidi ni watafute tena tuje tuendelee, maana kila mtu najua anachemka kutaka kuweza kutoa maoni, lakini mtani radhi. Kukumalizia tu na alichokizungumza nasema naam.
Unajua Rashid, watu wengine hawataki tuongee juu ya historia. Ulipoingia kwa Royal Media Services ulikuwa na CV yako, wanaangalia pale ulienda na talanta yako. Vile vile kwa siasa na uongozi tuangalie maadili ya mtu, maono ya mtu, uadilifu wake, tabia yake na historia yake. Huwezi kuandikwa kazi ingine bila kuwa na CV, lakini mnataka tukimbie kwa siasa mkinena huku na kulialia kwamba hamtaki kujua nani alitoka wapi. Kama ewe washirika wako walimaliza NCPB, National Cereals and Produce Board, Galana Kulalu nilisema na hazina ya vijana. Ngoja
Naam.
jambo lile tunaangalia, na ningetaka niambie dada zangu hawa, hata Boss Shollei nimemsikiza siku nyingine asubuhi hapa Citizen TV akisema angefurahi sana kama Martha Karua anaweza kuwa running mate, kwamba Martha Karua ni mwenye inspiration na mwenye utu na mama wa kielezo chema. Kwa hivyo wanakubali hivi. Ningetaka nieleze kwamba sio mama yeyote. Kuna mama anaweza kuwa ni mwizi. Mimi ni bamba ya wasichana.
Muda kwa dakika moja nikupe Kabando kuweza kumaliza maoni yako, maana muda unasonga.
Ni kweli. Na kwa hivyo siwezi kukandamiza haki ya usawa wa jinsia.
Tafadhali. Naam.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunataka kama ni mama ni mwenye hakika, mwenye kuleta matumaini nchini, mwenye imani. Na kwa hivyo tunaeleza kwamba katika Azimio la Umoja tukiwa na Raila Odinga na Martha Karua tuko na uhakika na tuko na imani kwamba mambo inaweza boreshwa.
Naam.
Mwisho
Malizia kwa sekunde kadhaa.
namalizia kusema kwamba Uhuru anamaliza astaafu.
Naam.
Naye Ruto ambaye amekuwa na Uhuru miaka 10, tunataka amalize aende.
Naam. Sema kitu Beatrice Elachi, Gloria,
Amalize aende.
Rashid, tafadhali.
najua muda labda Jumapili tuja tafadhali sekunde 20.
Dakika tu, second, 30 seconds, 30 seconds. Unajua wale watu wa Azimio wanasukuma sana vita vya kihistoria, na sisi tunasema vita yenye tuko nayo sasa ni ya economy. Kwa hivyo
Sawa.
Okay.
tunataka mtu ambaye atatuuzia sera, tuambie tutakula nini kuja nini.
Asante Gloria, Gloria sekunde
Vita vya
Sawa,
20.
kihistoria tu.
sekunde 20.
Na
Mahindi walikula wakakula, walikuwa yeye. Pipeline walikula wakaimaliza, hao stima hao hao tena ndio walikuja na wakakuwa na makampuni za token.
Wamalize waende.
Maji ukakula
atushikilie hapo.
Kwa kifupi.
Kemoroa, waja hapa
Asisahau COVID.
Tushikilie.
kutuambia ati
Asisahau COVID billionaires.
Tutakuja endelea.
fertilizer wenyewe ndio wamesupply wao na watu wao.
COVID billionaires bado tunawangoja.
Gladys Boss Shollei, nasema asante.
Hao ndio wamefanya. Kwa hivyo hizo sera kama na tena Azimio Rashid, tulianza kwa kuuliza
Asante sana kwa tutakuja endeleza.
Rashid,
watu na
Tutakuja tuendelee.
wasisahau
Gloria.
tukafanya
wakipanga hiyo, wasisahau COVID billionaires.
Asante. Gladys, sawa, Gladys Boss
mikutano.
Nephews and
Shollei, Beatrice.
COVID hawa wapeleke watu kotini venye tumepeleka wa NYS, wasituambiange hapa na
wasisahau COVID billionaires.
Asante, asante.
wanaogopa wenyewe. Hata Magavanas wao wengine ni watu wa COVID hapa.
Asante Beatrice Elachi. Gladys Boss Shollei, shukran sana kutoka maeneo ya Uasin Gishu.
Tuambie.
Jumapili nitawalika tena Beatrice Elachi pia Jumapili nitakualika, tutakuwa na muda mrefu kabando wa kabando. Nitakualika pia. Safi, nitakualika na pia Gloria pia nitakualika. Nasema tungeongea mengi lakini muda unasi. Jumapili itakuwa na wageni wetu tena tuzungumze mengi, kwa hiyo zidi kutizama Citizen Nipashe.